Kwingineko ni kwamba familia ya mwanamke anayedaiwa kubakwa akipokea matibabu ya ugonjwa wa figo katika hospitali ya Pandya Memorial mjini Mombasa inadai haki. Mwanamke huyo ambaye alifariki Jumamosi inadai kuwa baada ya kitendo hicho marehemu alitatizika sana, hali iliyochangia kifo chake. Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka kwa familia.
Taarifa za kifo cha mwathiriwa wa ubakaji katika hospitali ya Pandya mjini Mombasa zimeikata maini familia yake ambayo kwa miezi 6 imekuwa mahakamani ikitafuta haki. Kulingana na mumewe Johnson Kai, baada ya kisa hicho maisha ya marehemu yalibadilika na kumwathiri kiafya na kisaikolojia.
Wakati akiwa hospitalini mara ya kwanza akitibiwa Mombasa, hali yake ilikuwa iko sawa. So baada ya hiyo kitendo ni kana kwamba alishtuka, maana kuna wakati alishindwa hata kunielezea, lakini akakosa, akawa hana budi, lazima anielezee.
Dhuluma alizofanyiwa zilichangia pakubwa kisaikolojia. Hapo mwanzo alikuwa na ile confidence hata anaweza kwenda hospitali peke yake, lakini baada ya kile kitendo ilikuwa hata ile hospitali ambayo alihamishwa alikuwa hawezi enda peke yake. Kuna wakati lazima aende na mama yake. Hata kuna siku alikaa na mama yake, lakini akalazimisha, aliniona akasema kama leo uko free ningeomba uandamane na mimi hospitali.
Imani ya familia hii sasa ipo kwa idara ya mahakama, wakisema kamwe hawatalegeza kamba kulilia na kuitafuta haki aliyoitaka marehemu. Kufikia sasa mashahidi watatu wametoa ushahidi wao akiwemo marehemu. Shirika la mawakili wa kike nchini FIDA linashinikiza kuchukuliwa kwa hatua kali za kisheria kwa mhusika wa tukio hilo ili kukomesha visa hivi.
Alikuwa na mawazo mengi, alikuwa kila siku akiniuliza, je, Terry, tutaweza kupata haki na hali yangu ya afya?
Hatutasimamia hapo, bali kwamba tunasema kwamba kesi bado iko kotini, na sisi kama FIDA tutaendelea kuhakikisha kwamba hata kama ameaga, lakini ataweza kupata haki.
Kesi hii inatazamiwa kuendelea katika mahakama ya Mombasa, huku familia ikipanga safari ya kumpa mkono wa buriani. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.